Vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo ameiposti Mama Dangote, bibi mtu, bibi wa Tiffah na Nillan. Ni baada tu ya Tiffah, Nillan na baba yao kuwasili nyumbani. Video hiyo unaendelea kuitazama hapo, video ambayo nadhani imemfurahisha sana Mama Dangote ujio wa wajukuu zake hawa. Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, baada ya kuposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, alikuja akatia neno lake safi kabisa akisema kwamba Wandewa wakanivamia usiku wa manane, Wandewa wakanivamia usiku wa manane. Akamtagi Princess Tiffah and the Prince Nillan, ikawa hamna kulala mpaka asubuhi tena. Akaweka zake emoji ya makopakopa. Unaambiwa Wandewa walimvamia usiku wa manane bibi mtu, hakuna kulala mpaka asubuhi. Ujio wa Princess Tiffah na Prince Nillan ni furaha sana kwa familia ya Diamond Platnumz. Bibi mtu nafikiria atakuwa na furaha sana baada ya muda kidogo kuachana na wajukuu zake hawa, lakini sasa hivi amerejea Tanzania akiwa na baba yao mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Mama Dangote ameweza kutia neno hilo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na walimwengu na wao wameandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki alichokiandika Mama Dangote. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kwa jinsi Diamond anavyowapenda watoto wake, stili neno kwa mtoto wa Hamisa labda kuna kitu. Kwa jinsi Diamond Platnumz anavyowapenda watoto wake, stili neno kwa mtoto wa Hamisa labda kuna kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku moja mama, tunaomba tuwekee video kama hizi zikiwa na voice kabisa, yani kile mnachoongea. Wadau wanaomba wawekewe voice kwa sababu hapa Mama Dangote ameweka nyimbo ya Diamond Platnumz akiwa na Koffi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku moja tunaomba tuwekee, alirudia tena, lakini sorry, huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kama Tiffah kazaliwa unamuona hapa hapa Instagram. Kama Tiffah kazaliwa unamuona hapa hapa Instagram. Na sasa hivi kawa mkubwa, lakini maisha yako ni yale yale, jipige kifua useme mimi ni fungu la kukosa. Akaweka emoji za kucheka. Kama Latifa amezaliwa unamuona Instagram, jipige kifua sema mimi ni fungu la kukosa. Oh, kazi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Tiffah alizaliwa tukimuona Instagram, naoni ni binti mkubwa siku hii, Ni binti mkubwa, siku zinakimbia mno. Bibi Tiffah umekuza basi. Tiffah amezaliwa tunamuona Instagram, saizi kawa binti mkubwa. Pongezi kwa bibi mtu amekuza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwenye mji wamevamia, wenye mji wamevamia. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii nyumba bana ninaipenda bure, akaweka emoji za kucheka. Ko Tanasha kaondoka, wakaja Wazali. Watanasha ameondoka, amekuja Wazali. Heka heka kwenye nyumba hii ni kubwa sana. Kweli pesa shikamoo, watoto walilia, baba akaona isiwe tabu, akawabeba. Watoto walilia, baba akaona du, isiwe tabu, ngoja niwabebe wanangu jamani. Lakini wajukuu watamu wana mapenzi sana. Mashallah, Mwenyezi Mungu awajalie maisha marefu. Siku moja mchukue hata mtoto wa Hamisa, ajumuike na ndugu zake. Mtoto ni malaika, hana baya. Lakini hey mom, nice to see kids around you. Lakini walioangalia mara tano tujuane jamani. Kama umeitazama video hiyo mara tano tano, basi kuna mdau hapa anataka mjuane. Nyie wa Hamisa ana tatizo gani? Mbona haspendi na bibi yake? Akaweka emoji za kucheka. Napenda Zari sana, napenda Wazali sana, lakini napenda ni wakorofi kweli kweli. Lakini Tiffah looking like Grandi Sala, lakini mashallah Tiffah Amekuwa binti, lakini laha alafu laha tena, lakini hawa ndio watoto sasa wameingia bongo hapatoshi. Lakini mama ndo ulale na pete na saa jamani. Lakini shida kubwa hapa bwana Shigela akaweka emoji za kucheka jamani, lakini na pete unalala nazo kweli, lakini heka heka hizo zimeanza mjini. Wandewa kuingia mjini, heka heka na mishemishe zitakuwa nyingi sana. Unaambiwa Wandewa wameingia mjini, wenye mji wamevamia. Mama Dangote anakuambia hajalala toka wamewasili usiku wa manane wakiwa na baba yao mzazi Diamond Platnumz. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Moz Viva, presenter wako.